Tego ambaye mmezaa naye ulimtangaza na kibamia umsahau.
Ndo nani? Nani? Kufanyaje? Wapi? Saa ngapi? Ha, jamani, amwishi.
Jubon Online, katika mishemishe zetu tumebahatika kukutana na Sister Fey, Fey Tanzania, ambaye kwa sasa na trend pamoja na kauli zake ambazo anakuwa anazitoa mbele ya vyombo vya habari. Sister Fey, hizo kauli ambazo unakuwa unazitoa mbele ya vyombo vya habari ama katika peji yako ya Instagram, una ujasiri kiasi gani wa kutoa kauli hizo?
Kiasi hicho ambacho unaona natoa hizo kauli.
Na ushai kupokea comments ngapi ambazo zinaleta labda negative impact ya kauli zako ambazo unazitoa kwenye social networks?
I don't know cause siangali.
Angalia.
Yes.
Usome kabisa comments.
Kabisa kabisa.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho tunajiuliza, unasema wewe huwezi kudumu kwenye mahusiano kwa takribani labda zaidi ya miezi 3. Kwa hiyo mtu ambaye uko naye katika mahusiano kwa sasa hana muda mrefu.
Nafikiri sasa hivi nivunje kauli yangu. Maana niliye naye nahisi nimepata kitu nilichokuwa nataka. Siku zote kauli hiyo nilikuwa nikiongea kwa sababu niliokuwa nao walikuwa hawajawahi kunipa hiki kitu ambacho napata sasa hivi. I think sasa hivi nitakuwa na huyu mtu forever.
Forever.
Yes.
Comments gani ambazo unazipata labda kuhusiana na swala la umri? Swala la umri kwako halina kikwazo?
Umri. Jamani, mbona Tanzania mna vituko?
Kwani kuna gap la miaka mingapi yeye na wewe hapa katikati?
Yaani sitaki hata aniambie ana umri gani. Katika vitu ambavyo tutakuja kugombana, aniambie ana umri gani, mimi sitaki.
Kwa hiyo umekuwa na mahusiano naye hujui hata na umri gani?
Of course, sasa ya nini? Unanihusu nini mimi umri wake na umri wake unamhusu mamake, sio mimi. Mimi ni mpenzi wake, mimi nataka kujua tu yeye ananipa raha kiasi gani, yatosha. Na pia nataka kujua labda tarehe yake ya kuzaliwa na mwezi. Cause hivi ni vitu muhimu kwa mpenzi wangu kwa sababu ni tarehe ya kuzaliwa, birthday yake, sio? Sasa mwaka mimi unanihusu nini jamani? Allahu akbar jamani.
Unamsikiza Sister Fey, yeye anasema swala la umri kwake katika mahusiano sio jambo kubwa sana. Yeye anachoangalia ni mapenzi. So ni mwanaume wa aina gani ambaye ni favorite kwako? Kama huyu unaye ama ni aina gani ya mwanaume unayemtaka kwako?
Ano, huyu niliyekuwa naye ni mwanamume nahisi ndio mwanamume nayependa kuwa naye. Cause ni mwanamume mwenye busara, lakini pia ni mwanamume anayeangalia mbele. Unajua hana pesa maskini, lakini usimama kwenye kazi zangu. Zamani nilikuwa natoa nyimbo zangu as burudani, but sasa hivi yeye ameniambia kabisa tufanye nyimbo zako kama kazi. Sitaki kusikia unatoa kiburudani na tuandae show mbalimbali. Unajua ni yani nyinyi mnasema mtoto mdogo, lakini mimi nikikaa naye yani naona kama nina mwanamume mwenye miaka 40 huko. Unajua hiyo? Yani ana busara mpaka naogopa. Alafu anajua kunikoromea. Mi wanaume wengi niliwahi kukaa nao wananiogopa. Lakini huyu mtoto aniogopi, mnaosema mtoto.
Kwa hiyo kwa busara zake zimekufanya sasa uingie serious katika music.
Yes, na nitaingia serious katika music kwa sababu anasema tuimbe, tuimbe. Yeye mwenyewe pia ni mwimbaji.
Mwimbaji anaimba wapi?
Yes. Anaimba wapi? Anaimba Tanzania.
Anaitwa nani jina lake?
Mimi namjua kwa Arias, lakini jina lake la muziki anatumia Holstar.
Holstar. Ana ngoma ngapi?
Ana ngoma nyingi lakini hajawahi kuziachia na yeye pia, kwa hivyo na sasa hivi pia nimefikiria the way yeye ananishauri mimi nifanye vitu vizuri, na mimi pia nataka nimshauri yeye sasa atoe nyimbo ama tutengeneze nyimbo moja hivi kali ama hivyo nimtengenezee, yani niwe kama meneja wake hivi. Unajua bado hana kipato vizuri, lakini na imani kwa akili zake yeye ni mgodi unaotembea. Wallahi.
Kwa hiyo anajishughulisha na nini sasa? Hiyo mkwanja wa kwenda studio pamoja na vitu vingine vinatoka kwako au kwake?
Of course kwa sasa hivi vinatoka kwangu, lakini I believe hatuna muda mrefu zitatoka kwake.
Yeah.
Ni mgodi unaotembea. You got my point?
Kuna vitu ambavyo unategemea baadaye vitakuwa vikubwa sana kwake.
Namwangalia kwa jicho la tatu, naona ni mtu tofauti sana sana.
Yeah.
Hata sijui kwa nini siku zote labda amekaa na nyimbo zake whatever. Sijui, ni mkimya, hapendi ma interview, hapendi kuongeaongea, lakini I say, yani akiongea neno moja ni point, aje kuongea pumba.
Kwa hiyo kuanzia leo tuweze kujua kwamba labda Kauli zake hazitosikika tena mbele yake.
No, no, tena hapendi maskini. No, hazitosikika. Nafikiri labda watu hawafuatiliagi kule kwenye mwisho wa interview. Wangekuwa wanafuatilia wangekuwa wanajua naongea hivyo kwa sababu ya nini. Nilikuwa nasema mimi, lakini nasema kwa sababu Watanzania wanataka kusikia ili nalolisema. That's why nasema. Lakini sio
Umeshakutana na watu wenye rika hii wangapi mpaka ukaamua sasa kuweka kambi kwa Elias? Wenye umri kama wake.
Alishanikataza kusema, yani anatamani nimwambie yeye ndo mwanamume wangu wa kwanza. Samahani pia kwa hilo, naogopa pia kulisema kwa sababu ameshanikataza.
Kwa hiyo naamini yeye ni mwanamume wako wa kwanza.
Yes, yani anavyoniona mwenyewe anakwambia ni kama mwanamke wangu wa kwanza na mimi ni mwanamume wako wa kwanza. Kwa hiyo sitaki kulisemea hilo, yeye ndiye wa kwanza na yeye ndo wa mwisho.
Moja ya kauli yako ambayo tumeshai capture kwamba wewe unapenda kutongoza wanaume, of course, si ndio? Akikuvutia. Sasa inatokea one day umeenda sehemu ambapo umekutana sasa na mtoto konki zaidi hata Elias, unaweza ukaizuia situation?
Huko nyuma nilikuwa sijapata ladha nayoipata sasa hivi.
Aha.
You got my point.
I got your point.
Aha.
Safi.
Mambo vipi?
Poa.
Holy Star, si ndio?
Yeah.
Wewe kabila gani ndugu yangu?
Mi Mchaga.
Mchaga.
Yeah.
Afu huyu Mnyakyusa na Mpare.
Yeah, Mnyakyusa na Mpare. Ndio maana tunaendana, si unajua?
Hiyo combination ni hatari sana. Mara ya kwanza ulikutana naye Sister Fei wapi?
Yeah. Instagram.
Instagram. Ulimdm wewe ndo alikudm?
Nilimdm mimi.
Wewe ndo ulianza.
Yeah, mimi ndo nilianza kumdm.
Kwa kilichokupelekea umdm ni kwamba vile alivyosema anatongoza watoto, anatongoza wanaume au ni nini?
No, before kabla hajaanza kuongea mambo. Yeah, nilimdm. Napo nilikuwa namfuatilia tokea muda mrefu sana muziki wake nini vitu kama hivyo. So unajua mtu kama una feelings naye, umeona, inabidi ufanyaje, umdm.
Kwa hiyo ulikuwa na feeling na Sister Fei long time.
Yeah, just your friends, unajua. Yeah, lakini mwisho wa siku ndio Mungu akasaidia, masharai ikaja ikatokea hivi.
Labda wazazi wako wamelipokeaje hii?
Yeah, wazazi wamelipokea kawaida. Na japokuwa mara kwanza walikuwa wanalipokelea kwa ugumu sana, lakini naumisha kwa mtu mkubwa, umeona? Mtu kesha fikisha miaka fulani hivi unaweza ukajitegemea, unaweza kuwa mtu mkubwa. So ni mipango, so unajua kila kitu ni mipango, na saizi tuna mipango ya ndoa, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Tutegemea ndoa mwezi gani?
Ndoa nimekwambia ni mipango.
Mipango si imepangwa na labda kuna kamati shaanza saa hizi.
Yeah, ukija kuzungumzia mipango, kuna mipango na kilichopangwa. Umeona? Kilichopangwa kinakuwa tayari kishakamilika, lakini mipango inakuwa bado inaendelea, umeona?
Mwaka uishi lakini
Mwaka huu mwezi wa ngapi?
wa 7 huu.
Mwaka unaisha. Yeah.
Mzee, sasa unafikiri miezi mitatu kweli utatoboa ndugu yangu?
No. Miezi mitatu. Watu wengine wanaambiwa wiki mbili, lakini wanakuta hadi mwaka anamaliza. Sasa mimi miezi mitatu sidhani kama nitaweza kuondoka yani.
Kwa huna wasiwasi wowote ndugu yangu?
No, sina wasiwasi wote.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Anaitwa Holy Star. Ni kama ambavyo amejitambulisha, yeye ndiye saizi mume halisi wa Sister Fei.